Kuweza kutoa neno la Mungu. Amen. Pia namshukuru ambaye amesimamia mchungaji. Naona kabisa kazi iko mbio mbio. Ingelikuwa kila siku tunafanya hivi, ingekuwa vizuri na watu wangenyoroka. Amen. Leo tutajifunza neno fupi ambayo inasema acheni. Acheni ni neno ambayo Yesu mwenyewe ametamka kwenye Biblia. Acheni ni kitu ambacho kiko kama vile kimeshikwa, na kisha mtu anakuja anasema acheni, na baadaye kinaachiliwa. Bila kupoteza muda, tutaenda kusoma Marko sura 10 mstari wa 13. Naomba mchungaji aweze kunisomea
Tunakwenda kusoma kitabu cha
ya Marko 10 mstari wa 13.
Marko 10 mstari wake wa 13. Inasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Endelea kusoma Mathayo 19 mstari wa 13.
Soma Mathayo 19 mstari wake wa 13, 19:13.
13.
Inasema hivi: ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Hizi ni habari za Yesu. Kipindi Yesu alifika kwenye mipaka ya Uyahudi, ngambo ya Yordani, makutano wengi walimfuata ili aweze kuwafundisha. Alipowafundisha, baadaye watu waliposikia lile neno, ndipo wakamupelekea watoto ili aweze kuwaombea au kuwagusa, fuatana Marko jinsi alivyosema. Lakini wanafunzi wakawazuia. Maandiko yakasema ya kwamba Yesu akayaona hayo akachukizwa. Kisha akasema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wa watu kama hao. Hapa nina swali na inaenda kumaliza, na atakayeweza niko na $50 nitampa. Nimeshukuru mtumishi kutupatia kamuda kabisa. Mungu akubariki. Na wewe nikupatie soda, utakia kuduka. Na atakia kuduka. Amen. Neno acheni, Yesu aliambia wanani? Wanafunzi wake. Neno acheni, Yesu aliambia wanani? Wanafunzi wake. Mnakubali nyote?
Hapana.
Sara ndio hivyo amesema.
Hapana.
Twende polepole. Nani atasema mwingine? Mo wote? Okay. Hii 50 mtaipata baadaye. Neno acheni iko kwenye kiroho, ni neno ngumu, iko kwenye mafumbo. Neno acheni ni neno ambayo ni ngumu, sio rahisi kutafsiri. Na maneno yote ya Yesu ilikuwa kwenye kiroho, haikuwa kwenye kimwili. Wa kimwili anaelewa tu yake ya kimwili, lakini wale ambao wako kwenye kiroho watasema kwamba Yesu alikuwa anaambia nani? Wale wanafunzi. Zamani za kale Wayahudi walikuwa bado hawajamwamini Yesu, na ile kutokumwamini Yesu, baadhi ya wengi walikuwa bado wanazuia watoto wao. Iko simple. Zamani za kale Wayahudi wengi walikuwa bado hawajamwamini Yesu. Mnanifuata? Walikuwa bado hawajamwamini Yesu. Lakini alipofika pale, ilikuwa ni mfano tu anasema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu. Hakuwa anaambia wanafunzi, bali alikuwa anaambia wanani? Wale Wayahudi. Tawapa mfano tu kidogo. Siku nyingi mchungaji akisimama hapa anageukaka nyuma hivi. Si hivi? Mbona msemi ame? Anaambia wanani? Mbona msemi ame? Anaambia wanani?
Anaambia Wakristo kanisa lote.
Anaambia kanisa. Sasa watumishi ambao wako kimwili wanasema, mchungaji mbona kunichonga chonga mie tu. Aambia hao watu, anaambia wanani? Hao nyuma. Yesu alikuwa na malengo. Wayahudi wengi zamani sana walikuwa bado hawajamwamini Yesu, na wengi walikuwa wanazuia watoto. Ni kama vile leo mama akijisikia kwenda kanisani, unakuta anakia analeta ile miogo yake yote, watoto wote wanakia kanisa. Na kama ajisikii anazuia na watoto. Mnanifuata?
Ndiyo.
Mama akijisikia kuja kanisani, anakuja na watoto wake wote. Na kama mtamuona kanisani na watoto nao hauta waona. Na leo kuna wamama wengi, wababa wengi wanazuia hata watoto wasimwimbie Mungu. Kweli au bongo? Na ndio maana Yesu anasema acheni watoto wadogo wafanye nini? Waje kwangu. Hapana kuzuia mtoto Unakuta kuliko mama ampushi mtoto, uende muimbie Mungu, mama ndo wa kwanza kuambia mtoto usiende. Anazuia mtoto wake. Yesu anasema kwamba acheni watoto wadogo, acheni, anaambia watu wote, sio wanafunzi, hapana. Ni neno yuko kwenye kiroho. Kuna watu wengi hawaingii makanisa sasa hivi. Unakuta baba mama haingii kanisa na watoto nao vile vile hawafanyi nini? Hawataingia. Wazazi wanazuia wanani? Watoto. Sikiliza. Leo unakuta mtoto anazaliwa, anaeneza miaka 7, baba anashindwa hata kuchukua $5 kupatia mtoto aende amtolee Mungu. Na ndio maana unakuta mchungaji anasema siku zote wanaobomoa watoto ni wanani? Wazazi. Anaposema kweli watu wanafanya nini? Wanavimba, wanasirika, ndio kisa amezaliwa tu. Amezaliwa wapi? Ni wewe umefanya nini? Umebomoa mtoto wako. Funza kupatia mtoto wako kisa angali mdogo, mfunze kumpatia hata $1 amtolee Mungu. Ndio wale watoto akikomaa unakuta sasa akieneza miaka kama 15 wakimwambia ndio utoe sadaka na kuambia hizi franga siwezi nizipatia mchungaji. Kwa sababu ya nini? Hawakumwandaa kabla ngali mdogo. Kamata vingorongoro, patia mtoto kila Sunday. Mtoto atakomaa akiwa anajua kwamba leo ni siku ya Mungu, nitaenda tolea Mungu. Na ndio maana Yesu amesema acheni watoto wadogo waje kwangu. Wazazi, muache watoto wamtumikie Mungu, msiwazuie. Iko simple. Amesemea Wayahudi wote, baadhi ya wengi walikuwa wamwamini Yesu. Na Yesu kwa sababu alikuwa kwenye kiroho, alikuwa anawaona. Na wengi walikuwa na watoto pale. Ni kama vile wakati mtumishi anasimama hapa anahubiri, anasema muje mtubu, unakuta wengine mama mzima anauliza kwanza mume, na mie nende. Mama mzima anauliza mume wake, na mie nende waniombee. Au mume anauliza mwanamke, na mie nende. Yesu anasema muache watoto. Mtoto anapoanza kwaya angali mdogo ndivyo anakuwa, unakia kuta anakuwa mhubiri. Lakini unamfunga, unamfungia ndani ya nyumba asije kusikia neno la Mungu. Wengine wanazingizia sitaleta watoto juu ya makorona. Corona ni business. Corona sasa hivi iko business. Maandiko anasema mlinzi wetu ni nani? Ni Yesu. Ukifa ukiwa na corona na kama uko ndani ya Yesu, si ni raha? Iko raha. Lakini leo depa aseme ndo mlinzi. Baba mzima anatia depa kukinywa, mlinzi. Soma maandiko, mlinzi ni nani? Ni Yesu. Mtegemee Yesu. Hata leo ukigonjwa corona, ukikufa, unajua kwamba unaenda wapi? Kwenye paradiso. Lakini ukikufa na dhambi, ufe na corona na kisha uende kwenye jehanamu, antuka unaenda hangaikia tu bure kule. Tumtegemee.
Mungu. Na ndio maana Yesu anasema tuache watoto, tuandae. Kila siku mchungaji anasema mpaka kinywa kinatape ngama juu ya kusema tunabomoa watoto sisi wazazi. Mfunze mtoto wako angali mdogo. Mupatie hata dolari masesi tu, papa kamata utatoa sadaka. Utaona mtoto kila saa anakuwa anakimbia na kiatoa. Lakini wazazi yetu kama ni maisha gani? Mungu ashakuleta Afrika, ulikuwa unapinda ovyo. Ulikuwa na chakaa. Bausi maana yake huko unapaka mafuta ikamata, unaanza kamata mawesi unachanga na kasabuni mkambi. Nakumbuka maisha mkambi. Hatukuwa tunafanana hivi. Ona kisi kila mtu anatakata. Kila mtu anapendeza. Kunyumba tulikuwa tunavala makoti ya mrefu ya kutoka hapo mpaka vya kabambi, na mtu anaona aseme yuko mpari, maana yake anapendeza kabisa. Na kumbe apendezi. Na tulikuwa tunanuka, lakini leo ni maperfume kwenda mbele. Mtu kwanza perfume ya 200. Ikifika sasa sadaka anaenda toa dolari. Me perfume aliuza ni ya 200. Hii ni wakati wa corona. Andaa maisha yako. Andaa maisha ya watoto wako. Okoa nafsi yako. Achilia watoto waje kusikia neno lake. Na ndio maana Yesu amesema muache watoto tuandae. Leo tuko tunawaza watakomaa kama wa black, kesho wanakuwa malaya, kesho wanakamata masuruali wanakuwa valia hapa. Kwa sababu ya nini? Hatukuandaa. Yesu anasema tuache. Aliambia wale Wayahudi. Yesu hakukuwa analenga wale wanafunzi, hapana, ni piège. Wale Wayahudi hawakuelewa. Pale kulikuwa watu wengi na walikuwa na watoto wengi. Kuna baadhi ya wengi Wayahudi hawakutaka kuachilia watoto wao wakati Yesu alikuwa anahubiri. Na ndio maana amesema ni neno iko kwenye kiroho, acheni watoto wadogo waje kwangu. Yesu hakusema kwa wale wanafunzi, alikuwa analenga wale Wayahudi, kwa sababu zamani za kale Wayahudi walikuwa na mioyo migumu kumuuliza maswali mengi sana. Na ndio maana Yesu alipoona, aliyaona hayo, akasema acheni watoto wadogo waje kwangu. Ni neno ambayo iko kwenye kiroho, alikuwa analenga wale Wayahudi. Na leo ni mimi nawaambia wamama, muachilie watoto wamtumikie Mungu bado wangali wadogo. Usiwazuie. Mwache watoto waje kukanisa. Usiseme ya kwamba kanisa ndio watapata corona. Corona inakuya mjia zote zile, hata muuchafu. Hata muuchafu tunakuta corona inakukamata. Tumtegemee Mungu, tusitegemee corona, tumtegemee Mungu. Omba kila siku. Batu yote na munyumba na mwanaume yuko na kitanda ashaweka depa kukinywa. Unaanza ogopa mke wako asikupatie corona. Juu ushajua kwamba kifo kiko hapa karibu. Corona ni business. Ambaye iko kiroho anajua siri ya nani hii ya corona. Lakini sisi tunaongea ya kimwili tu. Tunasema ni magonjwa yameletwa letwa tu na bashinwa na banani. Ni iko business. Miko wale watakatifu watu wa Mungu hawaogopi corona kwa sababu Mungu yuko pale, yeye ni mlinzi, yeye ni dokta wa madokta. Yesu anasema muachilie watoto waje kwake wamtumikie kisi wangali wadogo, watakomaa, mtoto atamtumikia Mungu vizuri. Lakini ukiwazuia, Mungu anakusubiri. Mtoto ula kibomoka, ujue kuna laana wewe mzazi. Juu wewe ndio umembomoa. Kila siku unafika kwako huko unapata cheki, unashindwa kupatia mtoto hata dolari moja. Aende mtolea Mungu. Na kunyumba kila mtu akuwa anapatia mtoto wake Sunday school. Sio tutoka Afrika, sio wote. Si watoto walikuwa wanaingia kanisa, si mzazi alikuwa anakamata kama ni kasabuni, kama ni hii mafra anampatia mtoto, anatatoa. Lakini tunafika Marekani kwenye Mungu ametuleta, tulitoka kwenye maisha ya shida, tunakula sombe za zina mafuta, madekereza mbichi, tuko tunakula tunashiba, kakitambi kana vimba, kana pengamia huku. Oh man. Tumkumbuke Mungu, tunaanza bana frank. Shida zitatoka, tutaendelea kuchaka hapa. Sasa hivi tushazidi hata yuko Afrika. Maisha yashakuwa magumu, hatui magumu unatoka wapi? Kwa sababu ya dhambi zetu tuko tunafanya. Yesu anasema muachilie watoto waweze kumtumikia na Mungu aweze kuwabariki kwenye neno hili. Amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua